Inua moyo wangu nizungumze nawe, inua moyo wangu niseme nawe, oh. Tuongee lugha ya mbingu, dunia isisikie, oh. Natamani sana kuzungumza nawe. Inua moyo wangu nizungumze nawe.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana na binti za Mungu duniani kote. Hii ni sauti ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Tumaini Kabuje wa kanisa la Uzima na Ushindi lililoko Biharamulo, Kagera, Tanzania. Ninapenda kukukaribisha katika kusikiliza na kusikia jumbe za sauti ya Bwana Yesu Kristo mwenyewe akizungumza na kanisa lake duniani kote kupitia vinywa vya watumishi wake waliopata neema ya kutumiwa kama vyombo tu ili kufikisha jumbe mbalimbali kwa kanisa na jinsi ilipasavyo kanisa la Bwana Yesu Kristo kuenenda katika ulimwengu huu wa sasa. Jumbe hizi ni maalum sana kwa kanisa kulionyesha njia ya utakatifu kama maneno matakatifu yasemavyo katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 27, pia katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari ule wa 14. Jumbe hizi ni upendo wa Bwana Yesu kwetu kwa jinsi alivyokuwa akijifunua katika ibada zetu zenye nguvu na uwepo wa Mungu na katika chumba cha maombi. Ni ombi langu kuwa Bwana Yesu Kristo kupitia Roho wake Mtakatifu akujalie neema ya kusikiliza, kusikia na kuamini jumbe hizi kwamba zinatoka kwake kwa ajili yako ambaye wewe ndiye kanisa. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 25, neno la Mungu linasema, angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Mungu akubariki sana. Karibu upate kusikia. Amen.
Wanangu, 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 msiache kuonya kila msimamapo, msiache kuonya kwa habari ya watumishi wangu niliowaita, lakini wanaangalia matumbo yao, lakini wanaangalia mishahara. Wamewaacha kondoo zangu katika hali ya kupotea, wamepoteza kondoo zangu. Wanangu, simameni, mpige kelele, pigeni kelele kwa habari ya hao watumishi, msinyamaze wanangu, pigeni kelele, pigeni kelele, pazeni sauti, waambieni, maana iko siku inakuja matumbo yao yatatobolewa tobolewa. Hayo matumbo yaliyokula sadaka za watu yakawapoteza yatatobolewa tobolewa. Sitaki mimi wachungaji wa mishahara wameacha kondoo zangu, wamepotea, wapo katika hali ya kupotea, hawasemi ukweli tena, hawafundishi kanisa langu ukweli tena, hawataki kuonya kanisa langu. Nyakati zote msimamapo, watumishi wangu, msiache kuonya, msiache kukemea kwa habari ya wachungaji wa mishahara. Kemeeni kila mahali mtakapoenda, fundisheni kila mahali mtakapoenda, onyeni kila mahali mtakapoenda. Yeyote mnayemuona anapotea, yeyote mnayemuona ni mchungaji wa mshahara, msiache kumwambia, msiache kumuonya, msiache kumuonya wanangu, msiache kumuonya wanangu. Pigeni kelele, waambie sitaki mimi, sitaki mimi, sitaki mimi, sitaki mimi, sitaki mimi mchungaji wa mshahara, sitaki mimi mchungaji wa mshahara, sitaki mchungaji achukuae sadaka za washirika akaacha kuambia kweli yangu. Mimi Mungu nipo karibu kurudi, mimi Mungu nipo karibu kurudi, mimi Mungu nipo karibu kurudi. Ninataka kanisa litengenezwe, ninataka kanisa litengenezwe, kweli yangu isemwe katikati ya kanisa lolote, kweli yangu isemwe katikati ya mahubiri yoyote, kweli yangu isemwe katikati ya kusanyiko lolote, kweli yangu isemwe. Sitaki mapambo mimi, sitaki urembo mimi. Katikati ya kanisa langu wanawake wengi wanapotea, wanawake wengi wanapotea, na wengi ni watumishi wangu. Nimewaita kweli wananitumikia, nimewaita kweli wanaifanya kazi yangu, lakini hawatafika mbinguni kwa sababu ya mapambo, kwa sababu ya urembo wa dunia hii. Wanangu, wanangu, urembo ni Chukizo kwangu. Mchungaji yeyote asimamaye akemee hayo. Mchungaji yeyote asimamaye ayakemee mapambo katikati ya kanisa langu. Mimi Mungu siyataki, mimi Mungu sitaki urembo, mimi Mungu sitaki mapambo, sitaki mwanadamu anikosoaye uumbaji wangu, sitaki mwanadamu akosoaye uumbaji wangu, sitaki mwanadamu akosoaye uumbaji wangu. Mwanangu, wengi wameenda kuzimu kwa ajili ya mapambo. Ni kweli wamenitumikia kabisa, ni kweli wameifanya kazi yangu kabisa, lakini wameenda motoni kwa sababu ya mapambo.
Inua moyo wangu nizungumze nawe. Inua moyo wangu niseme nawe. Oh, oh. Tuongee lugha ya mbingu, dunia isisikie. Oh, oh. Natamani sana kuzungumza nawe.